Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kipindi cha leo jioni kuanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa siku nzima. Tumepiga magoti mbele yako masaa ya jioni, tukiomba Bwana utusamee maovu yetu yote, utusamee dhambi zetu zote. Bwana, utuweke tayari kwa ajili ya wokovu wako. Kikubwa zaidi Bwana, tunyime vingine vyote, utujaze Roho wako Mtakatifu. Baba, utujaze Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 512 lenye kichwa kinachosema Karmeli, Eliya wa leo anavyowakabili makuhani na Walawi wa Baali. Yaani hapo tuko kwenye kitu tunachoita Karmeli Showdown. Ni jinsi gani Eliya wa leo, na Eliya wa leo ni nani, ambavyo anawakabili makuhani na Walawi wa Baali. Fungu la maandiko linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21. Anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu au Utatu Mtakatifu ndiyo Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Utangulizi. Ujumbe wa Eliya ni uchaguzi kati ya baba na mwana na kafara walioifanya dhidi ya Utatu Mtakatifu, kafara isiyokuwa na damu kwenye mlima Karmeli kwa Israeli ya kisasa. Tunapaswa kuwa sauti ya Eliya kwa Israeli ya kisasa. Yaani, unaposema Utatu Mtakatifu manake ni polytheism, ibada ya miungu mingi, ibada ya kipagani, ibada ya Baali, na ambapo makanisa yote yanayodai kuwa ni Wakristo wote wanafuata huko. Tulikuwa tumebakiza kabinti kamoja ka SDA tukasema ndio katatusaidia na kukameingia huko.
Ingawa hii ni kweli, nimegundua kwamba moja ya matatizo makubwa yanayohusiana na kuzungumza na Waadventista wengine, achilia mbali Wakristo wengine, ni wazo lililobuniwa awali kwamba ukikataa Utatu Mtakatifu basi unakataa uungu wa Kristo, ambao hufanya iwe vigumu kutoa ushuhuda sahihi kwa watu hawa. Yaani, usidhani uungu ni sawasawa na Utatu Mtakatifu. Uungu na Utatu Mtakatifu ni kama kaskazini na kusini. Yaani, uungu fundisho lake kuu ni huduma ya patakatifu, sanctuary doctrine, na Wasabato ndio walikuwa nayo. Halafu Utatu Mtakatifu fundisho lake kuu linaelekeza kwenye nini? Linaelekeza kwenye miungu mingi au ibada ya Baali. Kwa miaka mingi nilikubali fundisho hili kwa sababu haikuwa jambo lisilowezekana kufikiria kwamba huenda kusiwe na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani vyote ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naona kwambia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu, nafsi tatu, lakini ni vitu viwili tofauti. Moja inaenda kwamba ni kujikana nafsi, nyingine ni kiburi na kujiinua. Moja inakubali mpango wa Mungu wa ukombozi, nyingine ni ibada ya Kaini, yani bloodless sacrifice, kafara isiyokuwa na damu. Baada ya yote, Biblia inatuambia kwamba kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya yote, Biblia inatuambia kwamba kuna Baba, sivyo? Haikuwa hadi nilipoanza kujifunza kanuni ya maelekezo ya fundisho hili ndipo nilipoanza kuona matatizo yaliyomo ndani yake. Inabidi uwe na jicho pevu, uangalie kwa makini tofauti iko wapi, vinginevyo unaweza kukurupuka tu kadhani unamtumikia Mungu, kumbe unamtumikia Baali. Jambo lingine lililonifanya nifikirie sana ni kwamba wajumbe wa mwaka 1888 hawakuwa wa Utatu Mtakatifu. Ile Minneapolis Baraza Kuu, wote hawakuwa na utatu. Lakini ikiwa shirika la kanisa lingekubali ujumbe, basi Kristo angerudi kufikia mwisho wa karne ya 19. Na ile G. White anasema kama wangekuwa wamekubali ujumbe, 1900 isingetukuta hapa duniani. Nini kilienda kombo? Nimejaribu kuleta lakini naleta tena upya. Haikuwa na maana kwangu kwamba mwanzo wa mvua za masika kama ulivyotolewa huko Minneapolis ulikuwa ujumbe usio wa Utatu Mtakatifu ambao ungetangaza kurudi kwa Kristo. Lakini kanisa lilipoanza kuwa la Utatu Mtakatifu, basi kile ambacho waasisi wetu waliamini kilihesabiwa kama makosa, na hii ndio anasema ndio omega ya uasi. Kwa hivyo ujumbe huu wa thamani zaidi, kwa kulingana na maneno ya Ellen White, lazima uhesabiwe kama kosa baya, yaani ile righteousness by faith inahesabika kwamba ni kosa. Hili halikuwa na maana kwangu. Kwa mawazo yangu, na ninaweza kuwa nimekosea, tatizo kubwa linalohusiana na fundisho hili sio sana kwamba linachanganya utambulisho wa Baba na Mwana kwa mfumo wa mfano ulio ndani yake, wala si ibada ya sanamu na umizimu wa moja kwa moja ambao pia unahusishwa nao kwa dhana potofu ya wasifu wa Roho Mtakatifu. Badala yake, ingawa makosa haya mazito zaidi hufanya upatanisho wa Kristo usiwe na athari, hili siyo tatizo la msingi au mzizi, kwani makosa haya ni udhihirisho tu wa tatizo kubwa zaidi ambalo ni kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu hupotosha tabia ya upendo ya Mungu. Matokeo ya hili ni kwamba mafundisho mengi yanatoka humo ambayo yanaunga mkono zaidi dhana hii potofu, yaani hivyo kulipa mwonekano wa nuru kubwa na ukweli, wakati wa kwa kweli mafundisho haya yanaelekeza kwa Kristo mwingine, yaani Kristo wa Vatikani na injili nyingine, injili bandia. Lakini kwa kuwa tabia ya Mungu inafanana na upendo wake, basi kosa la msingi zaidi la fundisho hili ni kwamba linaonesha dhana potofu ya upendo ambao Baba na Mwana Wanao kwetu. Dhana potofu, bloodless sacrifice, kafara isiyokuwa na damu. Kauli iliyonisukuma kuandika maoni haya ni kama ifuatavyo. Wengi wanadhana potofu kuhusu Mungu na sifa zake za kiasili, yani divine attributes. Yani wanadhana potofu, wanamtumikia Mungu mwingine kabisa, ndiyo maana hawashindi dhambi. Na nimekuwa nikikuletea kwamba lazima unapoenda kwenye Karmel Showdown, lazima ujue kwamba kafara inatolewaje, na wanamtumikia Mungu wa uongo kama walivyokuwa waabudu Baali. Kauli hii inatukumbusha kauli ambayo Ellen White aliandika katika Christ's Object Lessons, ambapo alizungumzia giza ambalo lingefunika akili za wanadamu katika jambo hili, muda mfupi tu kabla ya Yesu kurudi kwa waaminifu. Yani giza, yani hata ujio wa Kristo unakuja wakati wa usiku wa manane, maana yake giza nene, giza totoro la kiroho. Anasema hivi, kuja kwa bwana harusi kulikuwa usiku wa manane, yani saa ya giza zaidi. Kwa hivyo kuja kwa Kristo kutatokea katika kipindi cha giza zaidi cha historia ya dunia hii. Siku za Nuhu na Lutu zilionyesha hali ya ulimwengu kabla tu ya kuja kwa mwana wa Adamu. Maandiko yanayoelekeza mbele kwenye wakati huu yanatangaza kwamba Shetani atafanya kazi kwa nguvu zote na kwa udanganyifu wote wa udhalimu. Wathesalonike wa pili 2:9 na 10. Kazi yake inafunuliwa wazi wazi na giza linaloongezeka kwa kasi, makosa mengi, uzushi na udanganyifu wa siku hizi za mwisho. Shetani sio tu kwamba anauongoza ulimwengu mateka, bali udanganyifu wake unachafua makanisa yanayodai kuwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mfano, makanisa yote yanakumbatia Utatu Mtakatifu na wanadanganyika. Fundisho haliko kwenye Biblia, lakini wanashinikizwa washiriki, wasipolifuata ati wanafutwa ushirika. Uasi mkuu utakuwa giza kubwa kama usiku wa manane, lisiloweza kupenyeka kama gunia la nywele. Kwa watu wa Mungu itakuwa usiku wa majaribu, usiku wa kulia, usiku wa mateso kwa ajili ya ukweli. Hata hivyo, kutoka usiku huo wa giza, nuru ya Mungu itang'aa. Ni giza la kutomwelewa Mungu linalofunika ulimwengu. Watu wanapoteza ujuzi wao wa tabia yake. Imeeleweka vibaya na kutafsiriwa vibaya. Kwa wakati huu ujumbe kutoka kwa Mungu unapaswa kutangazwa, ujumbe unaoangazia ushawishi wake na kuokoa katika nguvu zake. Tabia yake inapaswa kujulikana. Nuru ya utukufu wake itaangaza gizani mwa ulimwengu, nuru ya wema wake, rehema na ukweli. Wale wanaosubiri kuja kwa bwana harusi watawaambia watu, tazameni Mungu wenu, behold your God. Yani, kwa kutazama sura ya Mungu tunabadilishwa na kuwa waadilifu. Miale ya mwisho ya nuru ya rehema, ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa kwa ulimwengu ni ufunuo wa tabia yake ya upendo. Watoto wa Mungu wataonesha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia zao, watafunua kile ambacho neema ya Mungu imewafanyia. Yaani Christ's Object Lessons ukurasa 415 na 416. Kwa hiyo hapa mjumbe wa Mungu anatupatia picha ya kilio kikuu, picha ya mvua za masika, nuru ambayo inatoka kwa Baba na Mwana, ambayo inadhihirika katika kafara walioitoa. Na huu ndio ujumbe wa mwisho wa rehema, yaani ni Yerusalemu na Babeli, uungu na Utatu Mtakatifu, Mungu na Shetani, yaani ni kaskazini na kusini au mashariki na magharibi, hazichangamani.
Sio unatuletea mafundisho ya Babeli unatuwekea hapa alafu unasema na mimi nahubiri natoa kilio kikuu. Hapana. Biblia inazungumzia tu akili mbili au two minds, akili ya Kristo ambayo si ya ubinafsi au upendo usio na masharti, na akili ya Lusifa ambayo ni ya ubinafsi na upendo wa masharti. Katika moyo wa Utatu Mtakatifu kuna dhana hii ya upendo wa masharti ambayo Lusifa huwapitishia wale wanaodanganyika na wasio na shaka kama upendo wa kweli wa Kristo. Lakini ni upendo unaosikika kwa uongo kwa msingi wa imani ya Nikea, yani Nicene Creed, ambayo ni fundisho linalotuonesha uhusiano kati ya uungu. Kwa kweli ni fundisho la asili ya kimungu ya Roho. Mtakatifu Agustino aliamini kwamba roho zetu zinaakisi Utatu Mtakatifu kwa njia isiyokamilika, na ndiyo maana alikuwa analeta vimada misheni, anasema roho Bwana itaenda mbinguni, lakini mwili ngoja nichangamkie hivi vimada. Lakini kwa kuwa roho inachukuliwa kuwa haiwezi kufa na kwa hivyo ni ya kimungu yenyewe, basi kwa hivyo udanganyifu wa kwanza wa Utatu Mtakatifu ni kukataa upatanisho wa kutuletea Kristo ambaye hana uwezo wa kuacha vilele vya juu vya mbinguni na kushuka hadi pale tulipo ili kutuokoa katika mfano wa mwili wenye dhambi kulingana na Warumi 8:3. Kwa hiyo anahitajika awepo padri wa kushinda na tudanganya wakati tunaangamia katika dhambi. Matokeo yake mafundisho kama vile imani ya wa Kaledonia, yani Chalcedon Creed, Athanasian na dhambi ya asili, eh? Dhambi ya asili ambayo wanasema Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, kwa hiyo na Yesu sijui alikingiwa dhambi ya asili, yanaelezea zaidi Utatu Mtakatifu kwa kujenga juu ya mtazamo huu kwamba Kristo hawezi kushuka hadi pale tulipo na kutupa msaada tunapouhitaji zaidi, kwa kuelezea katika mfumo wa mafundisho jinsi dhana hii potofu ya upendo wa Mungu inavyodhihirishwa kwetu. Ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa kwa ulimwengu ambao Ellen White alizungumzia kwa kweli ni ufunuo wa tabia ya kweli ya Mungu unaotolewa kwa kuzingatia Ufunuo 14:6 hadi 12 katika roho ya Eliya, kwa kuwa ni ujumbe usio wa Utatu Mtakatifu. Ni wale tu wanaouona wazi wazi, yani agape, upendo wa Kristo katika mazingira yake halisi, ndio wanaoweza kutoa, yani self renouncing love, upendo wa kujitoa kafara, wengine kwanza. Mtu akikuchapa shavu la kushoto unamgeuzia na la kulia. Akikwambia nenda kilomita 1 unaenda na ya pili. Akichukua shati yako unampa na koti. Kwa maoni yangu ya unyenyekevu, hili linapaswa kuwa kitovu cha somo letu, Kristo aliyesulubiwa Kalvari. Yani Kalvari ndiyo inagawanya vipindi viwili, kwamba Kalvari ndiyo hapo tunaona kwamba Kristo alitupenda akashuka chini katika hali ya ubinadamu na hatimaye akatufia pale msalabani, mauti ya milele, mauti ambayo hawezi tena kurudi katika hali yake ya uungu, anadumu kuwa na alama za misumari. Tuingia kwenye upembuzi yakinifu. Hapa nilikuwa natoa utangulizi tu. Anasema wakati tunaposikia maneno haya katika roho na nguvu za Eliya, yaani mbali na Eliya, ni mhusika gani wa kibiblia anayekuja akilini mara moja? Jibu ni Yohana Mbatizaji. Hebu tuangalie Luka 1:15 hadi 17 ambapo anasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa au waliotayarishwa. Ili kuelewa kile Gabrieli alichomaanisha kwa maneno katika roho na nguvu za Eliya, tunahitaji kuangalia maisha ya Eliya. Kuna mengi ya kugundua kutokana na kujifunza maisha ya Eliya. Ninakuelekeza kwenye moto unaoshushwa kutoka mbinguni juu ya makamanda wawili wenye umri wa miaka 50 na kuuawa kwa manabii wa Baali. Yaani anamwendea jemadari wa 50 anasema, ehe, we ndiyo Eliya, shuka. Nasema moto unamshukia mpaka wawili wote wakafa. Baadaye mmoja ndiye akaja kwa kujinyenyekeza. Sio kusudi langu kuzungumzia mambo haya leo. Ninataka kutoa ushahidi unaofafanua maana ya roho na nguvu za Eliya katika maisha ya Eliya nje ya udhaifu wake wa kibinadamu. Tuangalie Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza ambapo anasema, basi Eliya Mtishbi ambaye alikuwa wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hapa yeye lake ndio la nini? La mbingu. Huwezi kusimamisha mvua kama huendi na mbingu. Kwa nini? Wivu wake ndio wivu wa Mungu. Alikuwa na wivu kwa ajili ya sheria takatifu ya Mungu. Ndio maana akashikwa hasira akasema tu mvua hakuna, mkome ubishi kwanza. Tunajua nini kuhusu Eliya Mtishbi? Sema katikati, tusikie huyu mjumbe wa Mungu Ellen G. White anasema hivi: katikati ya milima ya Gileadi, mashariki mwa Yordani, aliishi katika siku za Ahabu, mtu wa imani na maombi. Mnasikia, mtu wa imani na maombi pamoja na kufunga, ambaye huduma yake ya ujasiri ilikusudiwa kuzuia kuenea kwa haraka kwa uasi katika Israeli. Yaani kwa sababu ya maombi yake na kufunga na kukesha, Mungu akaona nitamtumia kuzuia nini? Wimbi la uasi. Mbali na mji wowote wenye sifa na bila kuchukua nafasi ya juu maishani, Eliya Mtishbi hata hivyo aliingia katika utume wake akiwa na uhakika katika kusudi la Mungu la kuandaa njia mbele yake na kumpa mafanikio mengi. Naona hapa jamani, wale wanaotaka kweti kina Eliya, yaani unaingia, yani na moyo mgumu kama wa simba au roho ya paka kwamba lazima nikomeshe uovu. Neno la imani na nguvu lilikuwa midomoni mwake. Ya maana yake alinena kwa mamlaka na maisha yake yote alikuwa ameyatoa kwa kazi ya matengenezo, reformation. Sauti yake ilikuwa ya mtu anayelia kutoka nyikani ili kukemea dhambi na kugeuza wimbi la uovu. Na ingawa aliwajia watu kama mkaripiaji wa dhambi, ujumbe wake ulitoa zeli ya Gileadi kwa roho zenye ugonjwa wa dhambi za wote waliotaka kuponywa. Mnasikia hapo jamani? Hii ni kutoka katika Patriarchs and the Prophets kurasa 119 aya ya kwanza. Gileadi lilikuwa eneo la milimani upande wa mashariki wa mto Yordani lililochukuliwa wakati wa kuondoka kwa Israeli kutoka kwa Sihoni mfalme wa Waamori na Ogu mfalme wa Bashani. Musa aligawanya nchi kati ya makabila ya Reubeni, Gadi na sehemu ya Manase. Hatupewi maelezo yoyote kuhusu ukoo wa Eliya, kwa hivyo hatujui mengi kumhusu isipokuwa alikuwa Mtishbi kutoka Gileadi. Hatujui hata alikuwa wa kabila gani. Hata hivyo tunajua aliitwa na Mungu kuleta ujumbe wa toba kwa watu wake.
Kama tulivyosoma tu, katika kukemea dhambi za watu, katika kukaripia dhambi, katika kugeuza wimbi la uovu, katika kufanya yote hayo yaliyomo ndani ya ujumbe wa Eliya, tunaambiwa ilikuwa zeli ya Gileadi. Mnajisikia? Zeli ya Gileadi. Na ingawa aliwajia watu kama mkaripiaji wa dhambi, ujumbe wake ulitoa zeli ya Gileadi kwa roho zenye ugonjwa wa dhambi za wote waliotaka kuponywa. Mnasikia jamani? Pamoja na kwamba ni ujumbe mkali, lungu kubwa, nyundo kubwa, lakini ni dawa kwa wagonjwa wa dhambi. Na huo ndio ujumbe tunaohitaji wakati huu. Zeli ya Gileadi ni nini? Tuangalie Yeremia 46 mstari wa 11. Ili fungu anapenda kuwasomea wagonjwa wanaponifuata. Anasema, panda uende Gileadi ukatwae zeli, e binti bikira wa Misri. Unatumia dawa nyingi bure tu, maana hupati kupona kamwe. Tunaweza kuona katika fungu hili kwamba zeli ya Gileadi ni dawa bora ya uponyaji kimwili na pia kiroho. Inaaminika zeli ya Gileadi ulikuwa utomvu wa dawa yenye harufu nzuri, manukato iliyopatikana kutoka kwenye mti au miti fulani iliyokuwa Gileadi na ilikuwa na sifa za uponyaji wenye nguvu. Wazo kwamba huzalishwa kutoka kwenye utomvu wa mti linaungwa mkono na neno la Kiebrania H6875 sele ambalo linatokana na mzizi usiotumika unaomaanisha kupasuka kwa shinikizo, yani pressure. Hivyo kuvuja, kunyunyizia, yani zeli inaponyunyizia ile pressure unapoipata ina manukato mazuri, alafu inaponya nini? Dhambi. Iliheshimiwa sana kwa sifa zake za uponyaji kama tiba ya ulimwengu wote, kiasi kwamba ilikuwa na bado inatumika kwa mfano kama wakala wa uponyaji wa kimwili na kwa kweli uhakika pekee wa uponyaji wa kiroho. Kama tulivyosoma katika Prophets and Kings kuhusu Eliya, ujumbe wake ulitoa zeli ya Gileadi kwa roho zenye ugonjwa wa dhambi za wote waliotaka kuponywa. Ni nani mwingine aliyesema maneno yaliyotoa zeli ya Gileadi? Hapa kuna maelezo ya maneno ambayo Yesu aliwaambia umati aliyokuwa anaelekea kuwalisha, yani wale watu 5,000. Tunaangalia katika The Desire of Ages ukurasa 365 aya ya kwanza. Anasema watu walisikiliza maneno ya rehema yakitiririka kwa uhuru kutoka midomoni mwa mwana wa Mungu. Walisikia maneno ya neema yaliyo rahisi na ya wazi kiasi kwamba yalikuwa kama zeli ya Gileadi kwa roho zao. Umesikia jamani? Mhubiri anayesema ni Eliya anatakiwa kunyosha mambo, maisha yake yanyooke, na maneno japokuwa ni ya kukemea, lakini yao ni tiba kwa wagonjwa wa dhambi. Kwa hiyo tukizungumza kiroho, zeli ya Gileadi ni nini? Asema mjumbe wa Mungu anasema hivi, Bwana anakuja na tunataka ukoma wa dhambi uponywe. Kwa hiyo zeli ya Gileadi kazi yake ni kuponya ukoma wa dhambi. Neema ya Kristo ni, mnasikia huyu ni mjumbe wa Mungu. Neema ya Kristo au Roho Mtakatifu, ambapo wana utatu hawamjui, wana wawili hawamjui, na nafsi moja hawamjui. Anasema ni zeli ya Gileadi. Neema ya Yesu ni zeli ya Gileadi kwa ajili ya tiba ya dhambi, kafara ya upatanisho, ambapo wana nafsi moja, nafsi mbili, utatu mtakatifu, Mungu tatu, wanakataa upatanisho katakata. Na mimi huwa nasema ni wampinga Kristo. Ikiwa tutaliidhia kukubali dawa ya dhambi, kutubu, kuamini, kupokea haki ya Kristo, mawazo yetu yote yatabadilika jinsi gani? Mambo ya kale yamepita, mambo yote yamekuwa mapya. Nitawapa moyo mpya Na kisha wimbo mpya utawekwa midomoni mwetu. Hiyo inapatikana katika barua ya 144 ya mwaka 1893 aya ya 7, iliandikwa mwaka 1893 kutoka New Zealand. Hapo awali haikuchapishwa. Maneno haya hayaonekani mahali pengine popote katika maandishi yake. Zeri ya Gileadi ni nini? Ni neema ya Kristo ambayo ni kafara yake ya upatanisho. Na hawa tunaposema Utatu Mtakatifu, nafsi mbili, nafsi moja, hiyo tunaita ni bloodless sacrifice, kafara isiyokuwa na damu, kafara ya Kaini ambapo hakuna asubuhi. Kwa hivyo Eliya alipokuwa akiwakemea watu kwa dhambi zao, na tunaambiwa kwamba ujumbe wake ulitoa zeri ya Gileadi kwa roho zenye ugonjwa wa dhambi za wote waliotaka kuponywa, basi inaweza tu kuwa ujumbe wake lazima utoe neema ya Kristo ambayo ni zeri ya Gileadi kwa ajili ya tiba ya dhambi, kafara ya upatanisho. Ndio maana nawaletea incarnation sacrifice, kafara ambayo Kristo aliifanya na baadaye akamalizia pale msalabani. Maana kwa kuangalia hiyo ndio tutaponywa, na sio huyo Mungu wa Jumapili, Utatu Mtakatifu, ambayo ni kafara isiyokuwa na damu, kafara inayotolewa na wapagani wote. Kwa hivyo ikiwa ujumbe wa Eliya ulitoa neema ya Kristo kwa roho zenye ugonjwa wa dhambi, ujumbe kama huo ungetolewa kwa njia gani leo? Naam, hebu tuangalie na tuone tunachoweza kupata. Tuangalie Wafalme wa Kwanza tena 17 na 18. Anasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Kwa hiyo huo Utatu Mtakatifu, Mungu wa Jumapili, ni Mabaali tupu, ambayo watu hawezi kushinda dhambi, wanaishi katika kutenda dhambi mpaka dunia yote inajazwa na laana. Hapa tuna kumbukumbu ya maneno yaliyosemwa na Eliya, lakini fungu lililoandikwa halionyeshi usemi huo katika sauti ya Eliya au lugha yake ya mwili. Biblia inasema tu naye akajibu. Hakuna ushahidi kuwa alisema kwa hasira. Hakuna ushahidi kuwa alisema bila adabu. Historia inasema tu alijibu. Hiki ndicho tunachosoma katika Patriarchs and the Prophets ukurasa wa 139 wa wakati huo Ahabu alipomkabili Eliya. Hebu tuangalie hiyo nini, Prophets and Kings ukurasa 139 aya ya 3, ambapo anasema mfalme na nabii wanasimama uso kwa uso hedoni. Ingawa Ahabu amejawa na chuki kali, lakini mbele ya Eliya anaonekana kuwa hana ujasiri, yaani zile nguvu za ukatili wa mfalme hazipo, hana nguvu. Katika maneno yake ya kwanza yenye kulegea anasema, je, wewe ndiwe unayewataabisha Israeli? Bila kujua anadhihirisha hisia za ndani kabisa za moyo wake. Ahabu alijua kwamba ni kwa neno la Mungu kwamba mbingu zimekuwa kama shaba, lakini alitaka kumtupia nabii lawama kwa ajili ya hukumu nzito juu ya nchi. Na ndivyo hawa na utatu wanatutupia laana. Ingawa Eliya alikuwa akilaumiwa kwa uongo kwa ukame na njaa, eh? Najua ukame, neno la Mungu halieleweki. Na ingawa Kutoka mstari wa 18 iko wazi kwamba maneno ya jibu la Eliya yalikuwa ya moja kwa moja na ya ujasiri, akikumbuka kwamba alikuwa akizungumza na mfalme wa Israeli, lakini lazima alizungumza kwa utulivu na Ahabu. Hii ndiyo sababu kwanza, kama tulivyosoma, Ahabu anaonekana hana ujasiri, hana nguvu mbele ya Eliya. Yaani, kama tunanena kwa mamlaka, kama tunahubiri kwa mamlaka, hata maadui zetu hawana ujasiri mbele yetu. Tuko pamoja jamani?
Kwa hivyo Eliya hakuhitaji kupaza sauti yake au kusema kwa ukali, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa akifanya kazi moyoni mwa Ahabu. Kama una ujumbe, huhitaji kunyanyuka na kusema kwa sauti kubwa kama warokole. Unahitaji kuongea kwa upole, maana Roho Mtakatifu hutenda kazi katika upole. Eliya alizungumza kwa ujasiri na alizungumza moja kwa moja akimwita Ahabu kwa dhambi yake na dhambi za baba zake. Lakini majibu ya Ahabu katika mstari wa 20 hayaoneshi uadui wowote dhidi ya Eliya. Mstari wa 20 unasema tu, basi Ahabu akatuma watu kwa wana wote wa Israeli, akawakusanya manabii pamoja kwenye mlima Karmeli. Hakuna ushahidi wa majibu mabaya kutoka kwa Ahabu. Yani baada ya yani Ahabu ni mfalme, lakini anapokabiliana na Eliya anasema yeye asije akaagiza moto kutoka nini? Kutoka mbinguni ukanichoma kama wale maakida wawili aliyowatuma hapo mwanzoni. Anasema haya ndiyo maelezo ya majibu ya Eliya kwa Ahabu katika ukurasa wa 140. Tunaweza tukaangalia Prophets and Kings ukurasa 140 aya ya kwanza, ambapo anasema akiwa amesimama mbele ya Ahabu bila hatia, blameless, moyo wake ni mweupe. Eliya hajaribu kujitetea mwenyewe au kujipendekeza kwa mfalme. He did not flatter the king. Hajipendekezi, hampaki, haongei maneno ya kumpaka nini, kumpaka mafuta kwa chupa, wala hatafuti kukwepa hasira ya mfalme kwa habari njema kwamba ukame unakaribia kwisha. Haombi radhi, akiwa amekasirika na mwenye wivu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, anatupilia mbali hesabu ya Ahabu, akimtangazia mfalme bila woga kwamba ni dhambi zake na dhambi za baba zake ambazo zimeleta juu ya Israeli janga hili baya sana. Nasikia kwa jamani, wale wanaosema wanapeleka ujumbe wa Eliya, you have to be bold, lazima uwe na ujasiri, yaani neno lako liwe na mamlaka. Tuende tena Prophets and Kings ukurasa wa 140 aya ya pili, anasema sasa sentensi ya kwanza ya aya inayofuata inasema leo panahitajika sauti ya kukemea vikali, yani bold voice ya kukemea vikali dhambi, kwa maana dhambi za kutisha zimewatenganisha watu na Mungu. Yani tunakaa kuchekacheka, watu wanafundisha mafundisho ya uongo. The time has to come where we have to make a confrontation head on, kabiliana nao. Ni nini kinachohitajika leo? Sauti ya kemeo kali. Ikiwa hivyo, sauti ya kemeo kali ndiyo inayohitajika leo. Ni nini hakihitajiki leo? Sauti kali ya kemeo. Lo, jinsi hilo linavyonigusa nilipogundua kiasi gani cha zeri ya Gileadi kinatolewa kupitia sauti kali ya kemeo. Hakuna. Tuna wahubiri wengi kwenye mitandao ni wababaishaji tu na kutafuta kashilingi. Nobody can confront the sin. Yani baada ya kukabiliana. Nilikuwa naangalia presentation za huyu mchungaji Chai, nikasema angalau anakuja kwenye mstari. Nasikia jamani, angalau anakuja kwenye mstari. Yaani huyu mtu ukamkalia angalau miaka 2, miaka 3, at least this young man can face the situation. Na hao ndio watu tunaowatafuta. Ilikuwa kwenye hatua hii katika maandalizi yangu ya ujumbe wa Eliya ndipo wazo lilinijia. Tafuta nukuu za Ellen G. White kwa neno maalum sauti kali, stern rebuke. Buni nini? Wakati mmoja tu Mama White alitumia neno hilo na hivi ndivyo alivyosema. Tuangalie Review and Herald Oktoba 21, 1890 aya ya 7 ambapo anasema, lakini sauti kali ya kukemea na kulaani inatamkwa dhidi ya wale ambao hawatavutwa kwa Kristo. Yaani wale wanaokataa ujumbe wa Kristo, anasema sauti kali lazima ifanye nini? Iwaangukie. Sasa nilikuwa nimefadhaika baada ya kufikia kwa ujasiri wazo kwamba zeri ya Gileadi haiwezi kutolewa kwa sauti kali. Nilikabiliwa na maneno haya Kwa hivyo nilisoma kwa upana zaidi katika makala ya Review and Herald, na hivi ndivyo nilivyosoma. Makala hiyo inaitwa Hatari katika Kukataa Nuru. Hatari katika Kukataa Nuru. Makala ya ajabu jinsi gani? Hatari ya kukataa nini? Nuru. Tunawapelekea nuru kwamba hapo umekosea, hapo umekosea, but still they are making mistakes. Sasa wakati mwingine itabidi ni confrontation. Anasema hivi katika Review and Herald ya Oktoba 21, 1890 aya ya 6, anasema hofu sahihi ya Mungu katika kuamini vitisho vyake huleta matunda ya amani ya haki kwa kusababisha roho inayotetemeka kumkimbilia Yesu. Wengi wanapaswa kuwa na roho hii leo na kumgeukia Bwana kwa toba ya unyenyekevu, kwani Bwana hajatoa vitisho vingi vya kutisha. Hakutoa hukumu katika neno lake ili tu zirekodiwe, lakini anamaanisha anachosema. Akisema utakufa, kweli utakufa. Akisema utaangamia, kweli utaangamia. Kwa hiyo hii sauti kali sio kwamba lazima tuiseme kwa sauti la juu na vipaza sauti, lakini roho yako ikoje na Mungu wako? Kama wewe mhubiri umenyoka, neno lako tukisikia, na mimi huwa nikiangalia hata kwenye mitandao nasema huyo ni msakatonge, huyo angalau Roho Mtakatifu yuko juu yake. Upendo wa Mungu unapaswa kuzingatiwa, na unapooneshwa kwa udhihirisho wa Roho una nguvu ya kuvunja kila kizuizi kinachomtenganisha Kristo na Roho. Mradi tu mwenye dhambi atajisalimisha kwa ushawishi wake na kujisalimisha kikamilifu kwa Mungu. Lakini sauti kali ya kemeo na laana inatamkwa dhidi ya wale ambao hawatavutwa kwa Kristo, ambao hawataathiriwa na onesho la ajabu la upendo wake. Je, hili linafanywaje? Maneno yake yanayofuata yanaelezea. Neno la Mungu linatangaza, yeye asiyeamini atahukumiwa. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo, ili mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano ule ule wa kutokuamini. Kwa maana neno la Mungu ni hai na lina nguvu na lina ukali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, la choma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, nalo hutambua mawazo na makusudi ya moyo. Katika maneno haya kuna kitu kibaya kwa watendao mabaya, na kwa haya wanapaswa kuhukumiwa kwa kujitosheleza kwao na kuhisi hofu ya Bwana. Review and Herald Oktoba 21, 1890 aya ya 7. Hapo hapo niliweza kuona tatizo. Nilikuwa nikisoma haya yote vibaya. Sio sauti yangu au sauti yako au sauti ya Eliya au sauti ya Yohana Mbatizaji au sauti nyingine yoyote ya kibinadamu inayohitajika kuchukua sauti kali au kali zaidi au ya kulani katika kukemea dhambi. Yaani li sauti likubwa, vitisho, it doesn't work my dear. Unachotakiwa we mhubiri, yani moyo wako uwe mweupe mbele za Bwana. Ndio hata kama unaongea kwa utaratibu, le neno lako ni kama radi. Lakini kemeo kali, hukumu, hofu ya Bwana huonekana wapi? Katika akili ya mwenye dhambi. Hivi ndivyo inavyotokea. Yani unapoongea, Roho Mtakatifu anatafsiri kwa huyo mtu. Yani anakuwa anasema wewe unahubiri hiki, yani wewe si ndio mzinzi, wewe si ndio ulifanya hivi juzi. Yani hiyo, yani maana yake Roho Mtakatifu anakuongoza katika mahubiri yako. Sio Mungu anayeweka upofu mbele ya macho ya wanadamu au kufanya mioyo yao kuwa migumu. Ni nuru ambayo Mungu hutuma kwa watu wake ili kurekebisha makosa yao, kuongoza katika njia salama, lakini ambayo wanakataa kukubali. Yaani ni hii inayopofusha akili zao na kuifanya mioyo yao kuwa migumu. Wanachagua kugeuka kutoka kwenye nuru, Kutembea kwa ukaidi katika cheche za moto wao wenyewe, na Bwana anatangaza kwa hakika kwamba watalala chini kwa huzuni. Wakati mwale mmoja wa nuru ambao Bwana hutuma hautambuliwi, kuna upungufu wa sehemu wa mitazamo ya kiroho na ufunuo wa pili wa nuru hautambuliwi waziwazi, na hivyo giza litaongezeka kila mara hadi usiku kwa roho. Kristo alisema giza hilo ni kubwa kiasi gani? Review and Herald, Oktoba 21, 1890, aya ya 3. Kwa hiyo ni nini basi sehemu yetu katika kuleta maneno ya kemeo kali na maneno makali ya kemeo kwa wengine wanaohitaji sana kusikia maneno hayo? Tunafanyaje hilo? Sikiliza, mjumbe anaeleza katika Bible Echo, Aprili 23, 1894, aya ya 9. Anasema kupendana hakudhihirishi kwa sifa na kujipendekeza, bali kwa uaminifu wa kweli. Upendo wa Kristo utatuongoza kukesha kwa ajili ya Roho, na tukimwona mtu akiwa hatarini, tutamwambia waziwazi na kwa upole, hata katika hatari ya kutofurahishwa kwake. Dini ya Kristo si ya kudhibitiwa na msukumo. Tunahitaji kuomba sana na kumtegemea Mungu kabisa. Tunahitaji kushikilia ukweli kwa uthabiti na katika haki yote, lakini tunaposema ukweli kwa uaminifu, tunapaswa kusema kwa upendo kama ilivyo katika Yesu. Yaani tuseme kwa ukali, lakini kwa upendo. Na hapo manake mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Yaani wewe unayepeleka ujumbe uwe namba 1, umetengeneza mambo yako pamoja na Roho wa Kristo. Nikiwa na mawazo haya akilini, basi ilinibidi nipatanishe kile nilichokuwa nimesoma katika ukurasa wa 140. Anasema hana msamaha wa kutoa. Akiwa na hasira na wivu kwa ajili ya heshima ya Mungu, anatupilia mbali mashtaka ya Ahabu, akimwambia mfalme bila uoga kwamba ni dhambi zake na dhambi za baba zake ndizo zilizoleta msiba huu mbaya kwa Israeli. Baada ya kusema wewe ndio umeyasababisha. Yaani ni roho ya upole lakini kerekete inayokosesha usingizi. Eliya anakasirika. Je, hasira inamaanisha nini? Kwa kawaida huchukuliwa kumaanisha hasira, lakini pia inaweza kumaanisha kuhuzunika. Inatokana na neno la Kilatini indignus linalomaanisha kutostahili, kwa kuwa jambo lililosemwa au kufanywa halikuwa la thamani sana kiasi kwamba lilisababisha jibu. Unasomaje? Je, hasira ya Eliya iliwakilisha hasira moyoni mwake kuelekea Ahabu au alikuwa na huzuni kwa sababu ya hali ya moyo wa Ahabu kuelekea Mungu? Huu ni uandishi ulioongozwa na Roho kwa sababu unatafuta mawazo na nia ya mioyo yetu. Unasomaje? Je, Eliya alijua maneno ya Mithali 15 mstari wa kwanza? Anasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mungu ameweka kanuni, mkizivunja, naambia simeamua kuzivunja, shauri yenu. Lakini ni neno nimelisema kwa hasira, lakini ni la upole na mtakosa usingizi. Unakumbuka tulichosoma katika ukurasa wa 119. Katikati ya milima ya Gileadi, mashariki mwa Yordani, aliishi katika siku za Ahabu mtu wa imani na maombi ambaye huduma yake ya ujasiri ilikusudiwa kuzuia kuenea kwa haraka kwa uasi katika Israeli. Mungu ndiye anayeona mioyo yote. Katika Israeli yote alimwona Eliya. Katika wakati wa kanisa la mitume Mungu alimwona Paulo kwamba alikuwa jasiri ambaye angepeleka injili. Kwa hiyo Mungu katika kila kipindi, yeye anayesoma mioyo anaona huyu mtu asiyeyumbayumba ataweza kufanya kazi. Eliya alikuwa mtu wa imani na maombi, na huduma yake Haikuwa ya woga. Ni nini kinachoondoa hofu? Tuangalie Yohana wa kwanza 4:18, anasema katika pendo hamna hofu. Mnasikia jamani? Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika upendo. Eliya alijua upendo wa Mungu, ndiyo maana anaelezewa kama mtu wa imani na maombi, mwenye huduma isiyo na uoga. Ndiyo maana Ellen White aliweza kuandika kama tulivyosoma hapo awali. Sauti yake ilikuwa ya mtu anayelia nyikani, kukemea dhambi na kugeuza wimbi la uovu. Na alipokuwa akiwajia watu kama mkaripiaji wa dhambi, ujumbe wake ulitoa zeli ya Gileadi kwa roho zenye ugonjwa wa dhambi na za wote waliotaka kuponywa. Patriarchs and Prophets, ukurasa 119 aya ya kwanza. Hakika ni lazima iwe kwamba ujumbe uliotoa zeli ya Gileadi ambayo ni neema ya Kristo, kafara yake ya upatanisho kwa roho zenye ugonjwa wa dhambi za wote waliotamani kuponywa, basi ujumbe huo lazima uwasilishwe kwa njia inayoruhusu roho za wagonjwa wa dhambi chini ya uthibitisho wa Roho Mtakatifu kutambua na kupokea uponyaji. Nisikia kwa jamani? Na ndiyo maana nawasilisha haya masomo. Unaweza ukasema naongea kwa ukali, lakini ni angalau hawa watu waokolewe. Kwa kuwa maneno makali ya kukemea yako katika neno la Mungu akilini mwa mwenye dhambi. Je, ni muhimu au hata kusaidia kwa ujumbe wa Mungu kutoa maneno makali kwa njia kali? Eti ninyi wa dhambi mtachomwa moto? Hapana, ongea kwa upole. Roho Mtakatifu ndiye atakayetafsiri ndani ya huyo mtu, lakini we mwenyewe mhubiri huo umejitoa kwa Kristo kwa maombi, kwa kufunga na kukesha. Tulisoma nini hivi punde katika Bible Echo Aprili 23, 1894 aya ya 9? Upendo wa Kristo, mnasikia jamani? Upendo wa Kristo utatuongoza kukesha kwa ajili ya roho. Na tukimwona mtu akiwa hatarini, tutamwambia wazi wazi, mnasikia? Na kwa fadhili, hata kwa hatari ya kutofurahisha kwake. Yohana 5:17 inatuambia kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mnasikia? Yaani hasira za Mungu ndio hasira za Eliya, mpaka anafikia hatua sasa wanapata mibaraka wala hawana shukrani tu. Mungu, hiyo mvua isinyeshe kwa miaka 3 na nusu, na haikunyesha. Hii inaelezea kwa nini Eliya alikuwa na upeo wa hatari wa imani, crisis. Upeo wake wa imani ulikuja kwa sababu alikuwa mtu mwenye hisia kama sisi. Kuchinjwa kwa manabii wa Baali na kushusha moto ili kuharibu maisha ya watu ni kwa sababu Eliya alikuwa mtu mwenye hisia kama sisi. Hakuna hata moja kati ya haya lililokuwa udhihirisho wa roho na nguvu za Eliya. Kwa hivyo, ili iwe wazi, udhihirisho wa roho na nguvu za Eliya unaonekanaje? Manuscript ya 117 mwaka 1907 ukurasa wa 20 anasema, ni nini kilichounda nguvu ya Eliya? Anasema, kama Bwana aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake. Wafalme wa Kwanza 17:1. Hii ilikuwa neno la msingi midomoni mwake, na katika maneno haya nguvu zake zilikuwa, yani nguvu zake zilikuwa hapo. Ujumbe wake ulitoka kwa Mungu, ulijaza nafsi yake yote. Eliya wanaitwa katika kipindi hiki cha historia ya dunia sasa hivi. Leo wajumbe wanapaswa kwenda katika roho ile ile, wakiwa na neno la Mungu mikononi mwao na roho wa Mungu mioyoni mwao.
Wakisema maneno ya onyo na kusihi na kumwomba Mungu kwa maombi ya dhati. Kama kungekuwa na wakati wa aibu kubwa mbele za Mungu ni sasa. Mnasikia jamani? Huyo ni mjumbe wa Mungu anasema, hebu kwa wale ambao Bwana amewapa ujumbe huu wanyenyekeze mioyo yao mbele zake na kuogopa. Anasema simama kwa hofu na kutetemeka mbele ya Mungu. Mungu hazoeleki. Anasema Mungu anaweza kuwatumia wale tu walio wanyenyekevu rohoni. Manuscript ya 117 ya mwaka 1907 ukurasa wa 21. Sasa tunajua jinsi roho na nguvu ya Eliya inavyojidhihirisha. Inajidhihirisha kwa watu wakiwa na Biblia zao mikononi mwao, ili wajue Biblia zao. Wana roho wa Mungu mioyoni mwao, ili wajue tabia ya Mungu wao, kwa sababu hawahukumu au kulaani. Husema maneno ya onyo na kusihi na huomba kwa bidii na unyenyekevu mbele za Mungu kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya roho za wengine. Huu ni udhihirisho wa roho na nguvu ya Eliya katika maisha ya watu wa Mungu. Tukiwa na hilo akilini, sasa tutaenda kwenye maisha ya Yohana Mbatizaji. Nasikia jamani? Huyu kwamba kuna the first Elijah, the second Elijah na the third Elijah. Eliya wa kwanza, Eliya wa pili na Eliya wa tatu. Sasa nawatoa kwa Eliya Mtishbi, Eliya wa kwanza, na kuja kwa Yohana Mbatizaji, Eliya wa pili. Baadaye tutamalizia na Eliya wa tatu ambao ni watakatifu 144,000, ambapo mara kwa mara nimekuwa nawaita mnunue tiketi ya kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000. Tujifunze tabia ya Yesu na kuwa wanyenyekevu na kutoa neno lenye mamlaka. Hebu tuangalie, anasema kwamba hebu tuangalie Luka 1:15 hadi 17, anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Mkuu mbele za Bwana, yani msesa njia. Mnasikia jamani? Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Mnasikia hapo jamani? Hiyo ni qualification kubwa kwa Eliya wa sasa. Kwa hivyo hapa tunaweza kuona kwamba ujumbe wa afya, health reform, ni sehemu ya udhihirisho wa roho na nguvu ya Eliya. Wanaoendelea kula kula manyama nyama na kunywa masoda, they can't qualify to be among the 144,000. Angalia uhusiano kati ya kiasi na ujazo wa Roho Mtakatifu katika mstari huu. Hii ni muhimu sana kwetu leo na ndiyo sababu anasema hivi, Yohana Mbatizaji, huyu ni mjumbe wa Mungu, anasema Yohana Mbatizaji alikwenda katika roho na nguvu ya Eliya au nguvu za Eliya ili kuandaa njia ya Bwana na kuwageuza watu kwenye hekima ya wenye haki. Alikuwa mwakilishi wa wale wanaoishi katika siku za mwisho, yaani sisi, ambao Mungu amewakabidhi kweli takatifu. Ndio maana zileta hapa kila siku kusudi ziwasilishwe mbele ya watu ili kuandaa njia kwa ajili ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Na kanuni zile zile za kiasi ambazo Yohana alizitumia zinapaswa kuzingatiwa na wale ambao katika siku zetu wanapaswa kuonya ulimwengu kuhusu kuja kwa mwana wa Adamu. Christian Temperance, the Bible Hygiene, ukurasa wa 39 mstari wa kwanza. Na mimi nawashuhudia ninyi wana matengenezo, ukiona mwana matengenezo bado anakula kula nyama, sijui chipsi, mayai yasiyokuwa na jogoo, na yaani ujue huyo ni mchafuaji tu, hawezi kufanya matengenezo hata kidogo, wala hawezi kuwa kati ya 144,000. Mnanisikia jamani? Sio kwamba nawalazimisha, but you can't qualify, you don't have spiritual stamina. Hata ubongo wako una nini? Unamta hapa, hata tukihubiri namna gani, wala neno hulielewi. Twende mstari wa 16. Anasema, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Mstari wa 17, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuatilia waasi akili za wenye haki. Hawa ni apostates, lakini wanakuwa Wanyenyekevu wanakuwa wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa au Bwana, yani they are preparing the bride for Christ. Wanaandaa bi harusi wa nini? Wa Kristo. Yani wanatayarisha watu. Ujumbe ambao Yohana aliwaletea watu ulikuwa ujumbe wa toba, sawa na vile ujumbe ulioletwa kwa watu na Eliya, kama vile ujumbe ambao Mungu anataka uletwe ulimwenguni leo. Umesikia hapo jamani? Na kanisa la siku za Yohana lilikuwa tofauti kidogo kwa njia nyingi na kanisa la leo. Tuangalie The Desire of Ages ukurasa 103 aya ya 5 ambapo anasema aliona watu wake wamedanganywa, wameridhika na wamelala katika dhambi zao. Kama sasa alitamani kuamsha kwenye maisha matakatifu zaidi. Ujumbe ambao Mungu alikuwa amempa kuubeba ulikusudiwa kuwashitua kutoka kwenye uvivu wao na kuwafanya watetemeke kwa sababu ya uovu wao mkubwa. Na ndio huu ujumbe naoleta hapa. Kabla mbegu ya Injili haijapata nafasi, udongo wa moyo lazima uvunjwe. Kabla hawajatafuta uponyaji kutoka kwa Yesu, lazima waamshwe, waone hatari yao kutokana na majeraha ya dhambi. Ni nini kilichokusudiwa kuwashtua kutoka kwenye uvivu wao na kuwafanya watetemeke kwa sababu ya uovu wao mkubwa? Ni ujumbe ambao Mungu alikuwa amempa kuubeba. Ujumbe huo ulikuwa nini? Ulikuwa tangazo la kuja kwa Masihi na wito wa kutubu. Repentance, Jesus is coming, repent, ndio ulikuwa ujumbe wake. Twende The Desire of Ages ukurasa 103 aya ya 4 ambapo anasema Yohana alitangaza kuja kwa Masihi na kuwaita watu watubu kama ishara ya kutakaswa kutoka kwenye dhambi. Aliwabatiza katika maji ya Yordani. Hivyo kwa somo muhimu alitangaza kwamba wale waliodai kuwa watu wateule wa Mungu walinajisiwa na dhambi na kwamba bila utakaso wa moyo na maisha hawangeweza kuwa na sehemu katika ufalme wa Masihi. Mmenisikia jamani? Hata ukadanganyika wewe sijui ni mhubiri wa Injili, bwana matengenezo, Utatu Mtakatifu ni upagani, unless unatakasa moyo wako na maisha, wewe hustahili kuwa kati ya 144,000. Watu katika kanisa la siku za Yohana walikuwa katika hali sawa na watu katika kanisa kwenye siku za mwisho. Ufunuo 3:17 inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mungu hawatumi wajumbe ili kumbembeleza mwenye dhambi. Mnasikia jamani, huyo ni mjumbe wa Mungu. Hatoi ujumbe wowote wa amani ili kuwatuliza ambao hawajatakasika katika usalama bandia. Carnal security. Yani as a preacher you have to disturb the comforters in Zion. Yani wataabisha wakose usingizi. Anaweka mizigo mizito juu ya dhamiri ya mkosaji na huchoma roho kwa mishale ya kusadiki. Yani tayarisha ujumbe ambao unajua kwamba you disturb the sinners in Zion. Don't comfort them, usiwafariji. Malaika wanaohudumu wanamletea hukumu za kutisha za Mungu ili kuongeza hisia ya uhitaji na kuchochea kilio, nifanye nini ili niokolewe? Kisha mkono ambao umenyenyekea mavumbini unainua waliotubu. Sauti ambayo imekemea dhambi na kuaibisha kiburi na tamaa inauliza kwa moyo wa huruma, unataka nikufanyie nini? Unasikia jamani? Yaani wale ma ring leaders in sin, wa dhambi, wazinzi wakubwa, waongo, wanasema Mungu tufanyeje? Kwa hiyo toa ujumbe ambao yani una kilo 100 nondo za uhakika. The Desire of Ages ukurasa 104 aya ya kwanza. Je, unaweza kuona tena hapa kwamba sauti ya kemeo kali iko katika neno la Mungu akilini mwa mwenye dhambi? Ni nani anayeweka mizigo mizito juu ya dhamiri ya mkosaji?
Mungu kupitia Kristo. Ni nani anayechoma roho kwa mishale ya kusadiki? Mungu kupitia Kristo. Ni nani aliyepewa jukumu la kufanya mambo haya? Yule anayekuja katika roho na nguvu za Eliya. Jukumu la yule anayekuja katika roho na nguvu za Eliya ni lipi? Jukumu lake ni lipi? Sikiliza hapo manuscript ya 15 ya mwaka 1880, ya mwaka 1888 kurasa wa 30 anasema watu watakwenda katika roho na nguvu za Eliya ili kuandaa njia kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Ni kazi yao kunyosha mambo yaliyopotoka. Ndio maana hapa naambia uungu umekosea kafara, ndio yani ni kunyosha. I don't care whether nabaki na moja au nabaki mwenyewe. Baadhi ya mambo lazima yabomolewe, baadhi ya mambo lazima yajengwe. Tunabomoa na kujenga. Naambia hayo mafundisho ni ya kishetani. Hazina za zamani lazima zirudishwe katika mfumo wa kweli, wa ukweli. Wanapaswa kuhubiri neno la Mungu. Ushuhuda wao haupaswi kuumbwa na maoni na mawazo ambayo yameonekana kuwa sawa, bali kwa neno la Mungu linaloishi na kudumu milele. Wanapaswa kumwinua Kristo na kuwaita wenye dhambi watubu. Wanapaswa kutenda neema ya Kristo, kufuata njia iliyonyooka, kuvunja shaka na kuwahimiza wajibu wao wote wa kibinafsi kuwa wema na adabu. Yani tunachorudisha ni watu wawe waadilifu, yani integrity and serenity, uadilifu na utulivu. Hapo ndipo wanaofanya kazi ya Yohana Mbatizaji, kazi ya Eliya, tunasema amina kama wakifikia hapo, yani kutenda mema na kuvuta roho zao kwa Yesu. Ninataka kurudi kwenye Luka 1:16 na 17 tena. Anasema na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa au waliotayarishwa. Wakati tunapofikiria nguvu za Eliya, huwa tunafikiria miujiza mikubwa aliyofanya, yaani kufunga na kufungua mbingu, kushusha moto kutoka mbinguni juu ya mlima Karmeli, kufufua wafu na kugawanya maji ya Yordani. Lakini Yohana hakufanya muujiza, na bado nguvu zote ambazo Eliya alikuwa nazo zilidhihirishwa ndani yake. Kwa njia gani? Ilikuwa katika neno alilohubiri, na hili linadhihirishwa katika Yohana 10 mstari wa 41. Anasema, na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Nasikia jamani? Yani, he never performed any miracle, lakini neno lake lilikuwa na nguvu. Nguvu ya Mungu haioneshwi kila wakati katika kile kinachoitwa miujiza. Yeye aliye na neno la Mungu likikaa ndani yake ana muujiza ambao miujiza yote iliwahi kufanya. Hakuna muujiza ambao hakufanya kwa neno. Yaani ukiwa na neno la Mungu ndani yako, huo ndio muujiza mkuu. Kwa kuhitimisha, nitaka kuachia maelezo ya wakati ulimwengu ulipotikiswa mara ya mwisho na watu waliokuja katika roho na nguvu za Eliya. Anasema maelfu waliongozwa kukubali ukweli uliohubiriwa na William Miller, na watumishi wa Mungu waliinuliwa katika roho na nguvu za Eliya ili kutangaza ujumbe huo. Kama Yohana mtangulizi wa Yesu, wale waliohubiri ujumbe huu mzito walihisi kulazimika kuweka shoka kwenye mzizi wa mti na kuwaita watu wazae matunda yanayofaa toba. Ushuhuda wao ulikusudiwa kuamsha na kuathiri kwa nguvu makanisa na kudhihirisha tabia yao halisi.
Na onyo zito la kuikimbia ghadhabu ijayo lilipotolewa, wengi waliokuwa wameungana na makanisa walipokea ujumbe wa uponyaji. Waliona kurudi nyuma kwao, na kwa machozi ya uchungu ya toba na kilio kikuu cha roho walijinyenyekeza mbele za Mungu. Na kadri Roho wa Mungu alivyotulia juu yao, walisaidia kupiga kelele, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Early Writings, ukurasa wa 233 aya ya kwanza. Fikiria kitakachotokea wakati ujumbe huu wa tabia ya upendo ya Mungu pamoja na ujumbe wa malaika watatu utakapopelekwa ulimwenguni katika roho na nguvu za Eliya. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum kama huu unaoleta siku kwa siku, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Yaani watu wanahubiri nadhani ujumbe wa malaika watatu, kumbe hamna kitu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Yani siwezi kukupimia. Nasema the Lord will take reins in his own hands. Bwana atachukua nini? Hatamu mikononi mwake mwenyewe. Wewe omba Mungu, funga, kesha, ili upewe hiyo nguvu. Hata kama nanena neno kwa utaratibu, lakini linatukata maini, linatukata mioyo mpaka tunakosa usingizi. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu kama anavyoamsha watu sasa hivi. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Kama mimi nimeshazoea, wanakuja na sisi tunatengeneza ujumbe ukiwa mkali, hali ikiwa ngumu, wanatoroka. Kwa hiyo kuachwa, hey, nasema huo ndio mchezo wa Injili. Injili ikikolea vizuri, lazima wengine wakuchape makofi, wengine wakusaliti, wengine wakuache. Hata sasa mashujaa ni wachache, few champions can be seen. Karibu hapa kuna vitabu sawa. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo hii. Je, kanisa bado limesimama? 20,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, shilingi 12,000. Ni kitabu cha uinjilisti. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa asili ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Ecclesiology, kanisa ni nini? Limejengwa wapi? Ni hayo majengo na mauniversity, 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Omega ni nini? Imetokeaje ndani ya kanisa la Waadventista? Je, wameyarudia mafundisho ya baba zao walikotoka?
Je, mbwa ameyarudia matapishi? Utasoma yote hapa, shilingi 16,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani. Kanisa, shirika la kanisa ni mtumishi anatumikia au anatumikiwa. Utaangalia hiki kitabu shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Nuru na giza haviwezi kuchangamana. Yaani hata kama dunia yote ikaasi ikawa kwenye giza, always separate. 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine pamoja na uungu, ni kitabu ambacho ni so powerful, kina kurasa kama mia ngapi? 290. 290, sawa, ni 293. 8,000. Sambamba na hiki kuna vitabu vingine kwa wale ambao wanataka kupata degree bila kwenda kwenye theological seminaries. Mbingu zilishuka chini sehemu ya kwanza na Mbingu zilishuka chini sehemu ya pili. Vitabu hivi vyote ni viko katika Kiswahili. Kitabu cha kwanza takriban kurasa 700 kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnational sacrifice, jinsi Kristo alivyojikana nafsi akaacha uungu wake akashuka kama mwanadamu. Na kitabu cha pili kinaelezea juu ya uungu ni nini na kinachambua haya kafara zilizokuwa na damu au kafara za mpinga Kristo, nafsi moja, nafsi mbili, Utatu Mtakatifu, uungu utatu, Mungu watatu, kwamba hayo yote yanakosa kafara ya Kristo. Na ni kinyume na nini? Na sanctuary doctrine. Kwa hiyo utasoma yote uweze kupambanua, na ni tiketi ya wewe kujiandaa kuwa kati ya 144,000, shilingi 21,000 kila kimoja. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi. Yaani hawa Sabato nao, hawa sio Wasabato, hawa ni Wakatoliki. Maana waliupata wapi Utatu Mtakatifu? Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti kuna ya shilingi na ya dola. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita mbele yako. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo namba 513. Yaani masomo hapa itakuwa ni continuous. Na nakuita ukate shauri. Na ninyi ambao mna zaka, leteni hiyo zaka, muda sio mrefu. Tunasubiri hapa vita kati ya Irani na Marekani vikiisha, ni Sunday law. Wewe kaa kuyaweka wewe mapesa, utashangaa imeshakuwa bure, yameshakosa thamani. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tumepiga magoti mbele yako Baba tukiwa kama tulivyo, tukiomba ya kwamba Baba utupatie neema yako, Utujaze Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Bwana, wale wanaosikiliza, wale wanaofuatilia, hebu uguse mioyo yao, wakaache dhambi zao, wakazaliwe mara ya pili na kujiandaa kwa ajili ya ujio wako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.